JKT Queens walikuwa kule Uganda, lakini hatupati info za kutosha kuhusiana na kinachoendelea kwenye mashindano.
Naam.
Ukiingia kwenye peji yao huoni hata kile squad ambayo inaenda kucheza, namna wanavyopost ni sio, yani utamani kwa huyu admin anaendesha page ya team kama JKT Queens ambao mabingwa ligi kuu ya Tanzania bara, mabingwa CECAFA, alafu wanaenda katika michuano ya kimataifa, alafu anaposti vile.
Ngo CECAFA hapo. Sasa ndo moja ya kitu ambacho sisi tunakaa tuna discuss kwamba sawa hatuna hela, lakini kuna inahitaji tu bando la 2000 mtu ajue kinachoendelea. Kwa maana yake ngazi ya vilabu wanapaswa na wenyewe kuamka, kuchangamka. Yaani mimi naweza nikawa napita kwenye media naongea naongea naongea, lakini kama huku chini kwenye hatua wenyewe hawataki kuanza, nitaonekana tu Irene ana kielele anaongeaga sana kuhusiana na soka la wanawake, lakini wao wenyewe wenye vilabu hata hawajigusi, sijui unaelewa.
Kwa hiyo lazima
Kwa hiyo lazima pia ngazi ya vilabu, yani tuendelee kuamka, tuone namna gani ambavyo tunachangamkia fursa zilizopo kwa kiwango kidogo cha fedha tulicho nacho, kuposti kitu kinachoendelea kwenye timu yako, kuposti mafanikio ya timu yako.
Na tunaposti vipi? Kwa sababu ndo kitu kingine ambacho nadhani itakuwa ni nafasi ya kumapproach sponsor kuja kwenye hizi timu. Cha kwanza atapita kwenye page zenu, ataangalia namna mnavyoposti, mnavyojibrand, thamani yenu ikoje.
Ndio.
Lakini sasa akikuta sijui picha zenyewe hazina quality.
Sasa nikwambia kuna timu hazina hata hiyo page, nikwambia. Hata hiyo page tu. Sio Facebook wala sio Instagram wala nini, hamna.
Nyingi nishafuatilia, hawana.
Yes. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo pia ni mpango mkakati ambao tunaufanya kwamba jamani, hebu tuanze na tulicho nacho kiukweli. Hivyo. Kwa hiyo licha ya changamoto nyingi huko. Yaani mimi siwezi, hata ningekuwa mimi, siwezi kutoa hela sema mambo najua siwezi hata tu, yaani kwa mfano haya sponsor huyu hapo, hata tu kuniposti tu unashindwa. Wewe kuniposti tu una hata hiyo page ya kunipostia. Yaani why? Sasa mileage yangu mimi iko wapi?
Kwa hiyo
Kwa hiyo tuamke, yaani kiukweli tuamke, ndio tunalalamika tuna changamoto, lakini bado kuna zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kuzitatua. Ndio, yani hapo ndio sisi tunatakiwa tuanzie hapo ili soka la wanawake lizidi kwenda mbele, ili tuweze kwenda kwa approach. Unaenda kwa sponsor unamwambia utapata mileage, tutakutangaza sijui. Wewe mwenyewe kujitangaza ujitangazi, unategemea nini hapo? Kwa hiyo hivyo, lakini pia tuendelee. Kiukweli mabinti mimi nawapongeza, wanaendelea kuupiga mwingi licha ya changamoto. Kwa hiyo wanazidi kufunga funga sana na kupata makombe. Tunazidi zidi kuamsha amsha sasa, ndo kama hivyo. Hiyo amsha amsha yenyewe tangu wamenanilia maskini ya Mungu wameshinda CECAFA mfano JKT Queens. Media ngapi mmeongelea?
Okay. Sisi mpigia mpaka kocha, wachezaji, nimezungumza.
Asante, nyinyi ongeleni. Lakini pia hata sisi wenyewe pia, sisi mfano yani I mean ngazi ya vilabu pia. Kuna tuwe na ile hata ile kupongezana ile. Si ni sasa amewakilisha pale nchi. Kawakilisha soka la wanawake Tanzania.
Mipango ipi ambayo nyie tayari mmeizungumzia, mmeichora kwenye makaratasi na tunaweza tukaweza kuiona inaapia tu ligi kuonyeshwa,
Unajua ligi kuonyeshwa hiyo tumepambana kiukweli, ushawishi wa sponsor.
ushawishi wa sponsor.
Yaani ndio maana kuna vitu ambavyo viko kuanzia ngazi ya timu, kuna vitu ambavyo TFF anatakiwa afanye, kuna vitu ambavyo sisi vya mashiriki kama TWFA, marefa, sijui makocha na kadhalika wanatakiwa wafanye.
Okay.
Nyinyi watu wa media mnatakiwa mfanye.
Okay.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunavichora kwenye hii ligi kuu inayokuja ni hiyo, yani tukisema kila mmoja asimame peke peke yake hatuwezi kufika.
Naam, naam.
Yani hatuwezi kufika kabisa. Lakini kukiwa kuna huo ushirikiano wa karibu wa pamoja, tutafika katika mantiki ya kwamba kukiwa kuna changamoto imetokea, kama ambavyo zimekuwa zikitokea.
Okay.
Natumaini mwaka huu Mungu atajalia hazitatokea watu wakabaki njiani hawana nauli. Mungu atusaidie sana. Natumaini haitatokea. Zikitokea kama hivyo wana communicate wapi? Maana mwisho wa siku umeona ikitokea kitu kibaya kama hivyo kinapostiwa sana. Lakini ikitokea swala zuri.
Golikipa Mamelodi Sundowns wa wanawake yule ana leseni C ya ukocha na anaendelea kusoma. Je, nyie tunao wachezaji wangapi ambao wameishafikia hiyo hatua au wanaelekea au wamewambia tunahitaji kufanya hivyo ili tutakapokuwa tumestaafu mpira tuweze kuendeleza soka la Tanzania kupitia urefa, ukocha, pengine hata uraisi wa michezo katika ngazi ya wanawake?
Sawa, asante kwa swali zuri, na ni moja ya kitu ambacho hata kuna document tulikuwa tunatengeneza kuhusiana na Changamoto, mafanikio ambayo wanapitia watoto wa kike. Moja ya watu ambao wakati tunatengeneza documentary waliweka wazi kabisa na wapo kwenye utekelezaji ni Asha Mwalala. Ni mmoja ya watu ambao wapo kwenye mafunzo ya kuwa makocha ili akimalizana na mpira mambo yake yaende. Wakina Mwanahamisi, wakina Amina wale wapo, ni miongoni mwa wachache ambao mimi nawafahamu. Kwa hiyo kwa kufanya takwimu zaidi, labda nitaendelea kufanya takwimu zaidi, lakini kwa haraka haraka au ni wachache ambao mimi nawafahamu. Na kuhusiana na kuongea nao au mabinti, kiukweli moja ya kitu ambacho katika timu zote ambazo mimi nimepita, lazima kila tukipita tuwaache na swala la brand. Unajibrandi vipi? Unaweza vipi? Kuna maisha ndani na nje ya soka.
Mm.
Kuna swala hili tunaliongelea, hata swala la kuolewa na kuzaa, kupata watoto. Moja kitu pia ambacho ni mjadala ambao huwaga pia tunaudiscuss kwamba msifikiri tu kuna maisha, kuna muda utafika utabidi utarudi tu mtaani tu huku, kiwango kitakuwa kimeshuka, utaenda kuishi vipi nje ya soka?
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tuna discuss.
Ah, okay. Mm.
Wakati unaupiga mwingi uwanjani, usisahau kuupiga mwingi nje ya uwanja.
Mm.
Yeah, kwa hiyo moja kitu ambacho pia huwa tunawaambia ni hivyo pia. Hata mimi mwenyewe mfano, mimi sijapata kiu yangu haijaishia tu kwenye uongozi tu wa TWFA.
Mm.
Na nipo kwenye mbio za kujiongezea maujuzi mengine ya ukocha.
Mm.
Ule fali najua sasa hivi sitaweza. Sio kwa zile mbio. Lakini swala la ukocha sijui hivi vikorombozo vingine vyote match commissioner na kadhalika, bado nina nafasi ya kupambana kufika pale, kugombea nafasi zingine TFF na wapi na wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa ili waweze kutambua hizo fursa, lazima kwanza tuendelee kuwapa mafunzo ya kujitambua wao wenyewe.
Mm. Mm.
Ile nguvu walionao yeye mwenyewe. Yaani unajua kuna mtu ana kijiji kikubwa, yani anatembea na kijiji kikubwa, lakini yeye anajiona kwa kawaida tu. Kwa moja ya vitu pia ambavyo tunavifanya ni kuhakikisha kwamba tunawafungulia jicho la tatu, wajione kwamba kwa nafasi waliopo wasijichukulie poa.
Mm. Mm.
Wanaweza wakafanya kitu kikubwa, ikiwemo hicho cha kwamba anacheza mpira lakini anaweza akajifunza mambo mengine ya ukocha, ya urefari na kadhalika. Anaweza akacheza mpira lakini bado akaendelea kusoma, akajiongezea ujuzi wa kitu, taaluma nyingine kabisa huko akafanya.
Naam, naam. Mm.
Wako wachache ambao wanaendelea kufanya hivyo, na kuna baadhi ya timu mfano kama Masala Princess inapambana kutafuta sponsorship ya wachezaji wao wakasome licha ya kwamba wanacheza mpira.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuko tunaendelea, hata timu zingine pia tunaendelea pia kuhamasisha kwamba wote mnajua soka la wanawake linachukua ni uhuni, wachezaji wao hawana mbele wala nyuma, lakini sisi ndani ya timu kwa kushirikiana na wadau tunaweza tukaondoa hiyo dhana potofu ambayo ipo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunavyokuwa tunapita kiukweli kwenye hizo timu, tunavyokuwa tunaongea na viongozi wao wa timu, viongozi wa vyama, tunawaambia kabisa jamani, namna gani ambavyo tunaweza tukasaidia hawa mabinti wasiishie tu kuonekana wanarukaruka tu pale uwanjani, lakini wanapata hizi fursa zingine. Na ndio maana kuna kipindi niliwahi kualikwa kuongelea fursa tu zilizopo kwenye soka la wanawake.
Ah, okay.